Sasa karibu sana Mombasa na karibu sana Kenya.
Thank you so much.
Umekuja Mombasa kwa kufanya kazi ama ni katika matembezi tu?
Tumekuja kufanya kazi, of course. My artist is having a show today. Kama unavyojua, kuna show leo hapo Big Club.
Aha. Yes.
Big Club.
Yeah, so yeah, tumekuja kwa ajili ya show. Yesterday tulikuwa Nairobi, so yeah, leo tunamalizia hapa and then yeah.
Okay, tukuzungumzia muziki wa East Africa kwa ujumla na Bongo Flava pia ikiwa inahusika kwa kiwango kikubwa.
Yeah.
Inasemekana kwamba upepo ama mziki wa amapiano umeua Bongo Flava. Maoni yako ni gani kuhusu hilo?
Well, kuhusu kuua, unajua kitu kufa sio rahisi, kitu kama Bongo Flava, kitu ambacho kimekuwa created kwa muda mrefu sana, unajua kimekuwa kina uanzilishi wa watu wakubwa sana, sio rahisi kuharibika, lakini what I know is music is a business, unajua and tunaangalia kitu gani ambacho kwenye market kinafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi unaona amapiano yanafanya vizuri, so kidogo watu wana jump in, wanafanya kwa sababu ya market na kitu ambacho kinataka kwa saizi, lakini haimaanishi kwamba imeharibu chochote au imefanya chochote, hapana. Tunaweza kuona aina tofauti tofauti za mziki zimekuja zimepita na hazijaua wala kuharibu culture ya mziki wa sehemu yoyote. So hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba kuna mziki unaweza kuja na kuondoka, lakini hauharibu kitu chochote. That's what I believe. Yeah, it's just a business, unajua. So yeah, ndio hivyo.
Okay, hapa Kenya of late issue kubwa ambayo imekuwa ikizungumziwa kuhusu industry ni kwamba wasanii wa nje huwa wanapatiwa kipaumbele sana zaidi ya wasanii wa nchini. Na wewe kama producer ama wewe kama mhusika katika industry huwa ina
Inani affect vipi au naichukuliaje?
ama unachukuliaje ina uzito gani ambapo msanii wa nje ana perform mara ya mwisho ama kuonekana kama showstopper? Je, ina impact kweli ama huwa msanii anaweza kuperform time yoyote na isiwe na wasi?
For me, for what I believe, mtu unaweza kuperform muda wote na ukaua, kwa sababu sidhani kama mtu akiwa wa kwanza au wa mwisho na determine ukubwa wa mtu. Me, I don't believe that. Unajua, inategemea tu na wewe unaenda kufanya nini, kwa sababu unaweza kuwa msanii wa mwisho kufanya, lakini mimi nimekuwa wa kwanza na mimi show yangu ilikuwa well organized na nimeua show nikaonekana ni man of the match, au sio bwana? Na nikafanya vizuri kuliko wewe ambao umefunga show. So mimi nadhani kwangu mimi it's all about good music, it's all about good performance. That's what I believe. Yeah.
Kwa muda mrefu umefanya nyimbo kadhaa za Bongo Flava na za gospel.
Yeah.
Uhusiano wako na hawa waimbaji muso hawa wakongwe wa gospel kama mama Christina Shusho, naona umefanya sana kazi naye na wengine, uko vipi na nini haswa, mbona kuna wengine wenye hawapendi kufanya both gospel na Bongo Flava?
Na secure. Okay.
So wewe nini kinakusukuma haswa unafanya kote?
Mi ni Mkristo kwanza kabisa. Na gospel pia ni mziki kama mziki mwingine wowote, japokuwa tu ni mziki ambao wenye kubeba ujumbe wa Mungu, sio? Lakini ni mziki kama mziki mwingine, na ninavyoangalia kama Mama Christina Shusho, she's a very talented, na mimi napenda mziki mzuri, lakini before ya mimi kuwa producer mkubwa kabisa au kuwa hapa nilipo leo hii, nilikuwa namsikiza sana yeye. Yaani yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao nilikuwa nawasikiza wa gospel, kwa sababu mimi pia ni Mkristo na nasikiza gospel na pia ni mpenzi wa mziki mzuri, naelewa vizuri. Yeah, so hivyo mimi napenda mziki mzuri, lakini nadhani wao pia waliona kitu ndani yangu kwa sababu wao walinitafuta. Na
Kutoka Tanzania kule unaona wamepiga project nyingi sana wasanii wengi wa kule kule. Labda tu unaweza kama kutupatia siri, pengine ni msanii upi pengine huwa una feel kwamba unaua katika kufanya naye kazi yani.
Wasanii wengi ambao nipo nao karibu na kuwa na huwa nikifanya nao kazi wengi. Nikifanya kazi na Darasa, nafanya naye kazi kubwa, nafanya kazi na Mario, nafanya naye kazi kubwa. It depends, lakini mara nyingi inategemea tu na hiyo chemistry ya mimi na msanii husika, lakini mara nyingi huwaga nafanya kazi nzuri kwa kila mtu. Nafanya kazi nzuri na kila mtu. Yeah.
Kiukweli mziki wenu wa bongo kule huku kwetu umedominate sana, unachezwa sana huku. Hatujui kule kwetu kwenu inakuwaje kwaje mziki wetu bana.
It's all about good music, my brother. Yani no hard feelings. It's all about good music. Sisi kule tunasikiza sana muziki yenu. Muziki yote mizuri ambayo huko imehit, kule inafanya vizuri pia. Trust me. Na kama nyimbo sio nzuri, naamini haiwezi kufika popote. Nzuri. So it means nyimbo mpaka imefika Tanzania, it means hiyo ni nyimbo nzuri. Na ndio maana pia kama kuna nyimbo za Tanzania nzuri ambazo zimefika huku, it means kwa sababu ni muziki mzuri na nyimbo nzuri. So nyimbo kule zasikilizwa vizuri sana za huko, zinapenya kule vizuri sana. Yeah.
Producer na msanii hawana tofauti, na mara nyingi wasanii wanapozuru maeneo fulani huwa wanajitahidi kupiga project vile vile, wasiondoke bure. Wewe umekuja Mombasa, Kenya huku, labda tutegemee pengine utapiga kazi yoyote na msanii yoyote kutoka hapa Mombasa ama Kenya pengine?
Anything can happen. Unajua kwa sababu muziki ni kitu fulani hivi sio cha kupanga panga. Unaweza kupanga nataka niende sehemu nikafanya collab, usifanye. Unaweza kupanga nataka niende sehemu nikafanya kitu, usifanye. So kitu chochote ambacho kitatokea, mi I'll flow with the vibe, unajua kwa sababu mimi niko ready, natembea na home studio yangu, natembea na mimi mobile studio yangu, so I'm ready anytime. Yaani hata nikutana na hata wewe utaka nirekodi sasa na kurekodi, unaelewa? So it depends na vipi nitakuwa na hiyo mood ya kufanya kitu na msanii fulani nitafanya, yani hivyo. Lakini so far sikuplan kufanya kitu chochote na msanii, ilikuwa kwa sababu ya show tumekuja, lakini ikitokea tunafanya.
Swali langu la mwisho before nipishe mwenzangu, labda kuna msanii ambaye unaazimia kufanya naye kazi tu kwa jina tu,
Wasanii Mombasa, Kenya,
kwa jina eh.
Kenya.
wasanii wapo wengi Kenya, wengi. Nikimtaja mmoja nitakuwa najidhulumu mimi au nadhulumu wasanii wengi, wako wengi sana. Kwa hiyo siwezi kutaja mmoja au wawili au watatu, itakuwa sio vizuri. Lakini wengi, wasanii wako wengi and they are very talented, na mimi natamani kufanya kazi na msanii yoyote ambaye anapenda kufanya kazi na mimi. Yeah, sure.
Swali langu, ushafanya kazi sana na Mario na ni rafiki yako, na juzi aliweza kupost akasema anaona kwamba yeye ndio msanii bora Tanzania kwa sasa kutoka kwa mwaka uliopita. Lakini pia vile vile Mbosso akaweza kupost akasema albamu yake Definition of Love ndio albamu bora. Lakini pia juzi kumetoka numbers kwamba Diamond ndio msanii ambaye ana views nyingi YouTube kushinda wasanii wote. Swali langu la kwanza ni kwamba unahisi ni kipi Diamond ambacho anakifanya tofauti na wasanii wengine, ndio maana bado ana maintain kwa top pale? Na swali la pili, kwa mtazamo wako kama producer, kwako kwa mwaka uliopita ni msanii gani bora? Katika mwaka uliopita unaona ni msanii gani bora?
Very trick questions. Lakini Diamond is a legend. Unajua alikuwa anafanya vitu hivyo tangu na tangu, unajua, so he knows how to do it, unajua. Kwa hiyo yani yeah, amekuwa anajua nini cha kufanya, ameanza kwa kutokujua, amekuja akajua, akamaster njia zake. Kwa hiyo kwa yeye kuwa pale alipo, yeah, tunaona he's putting a lot of effort. Yani jamani is a very hard worker. Tunaona kabisa and he's a business guy. Unaelewa vizuri eh? Nje na muziki wake he's a business guy. Unaelewa vizuri. Muziki wake yani ana treat 100% kama biashara kabisa. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuwa analeta numbers kwa sababu he knows how to push. Yeah. Na anatengeneza muziki mzuri, unajua. Na ana team perfect, unajua, ana team nzuri niseme nyuma yake. So yeah. Lakini pia na msanii gani amefanya vizuri mwaka uliopita 2021? Kwa msanii, watu wengi, wasanii wengi wamefanya vizuri, lakini tunaangalia wasanii gani msanii ambaye anaweza akawa ameshoot shoot kwa ukubwa zaidi. So, nisiseme kwa sababu eti ni zao langu au mtu wangu, lakini ni tunaona Mario ameweza kuelevate kwa ukubwa sana. Ukiweza kuangalia 2020, I mean, nine, tangia alipoanzia, tangia alivyotoa project zake mpaka pale alipo leo, unaweza kuona how ana elevate day by day, day by day, day by day, day by day. So hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo yeye anafanya vitu ambavyo tuna kila sababu ya kusema kwamba yeye ni msanii bora mwaka 2021 kwa sababu ametengeneza ngoma kubwa 2021, umeona bwana. So yeah.
Producer yote Tanzania mwenye ni bora, lazima wengi wao, asilimia kubwa huwa wanafanya kazi na Wasafi, maybe kibinafsi ama wanafanya chini ya Wasafi. Hivi wewe umeifanya kazi na Diamond na Wasafi
Nimewahi kufanya nao kazi wasanii kama kwa wasanii wake, unajua nimefanya nao kazi, yeah, nimefanya nao kazi.
ama kesi ilikuwaje?
So mi
Si under Wasafi lakini.
no. Mi niko independent, unajua bwana. Mi na label yangu mwenyewe Abbah Music, unajua bwana. So yeah, I'm pushing my own, unajua.
Ukiangalia Wasafi, Diamond ameweza kumtoa Zuchu. Ukiangalia Konde Boy ameweza kutoa yule mrembo. Labda uweze kutuambia kwenye lebo yako, je, kuna mtazamo wa mwanadada yote ambaye tunatarajia hivi karibuni ili
Kabisa. Wapo wengi very talented na mi though sikutaka sana kuongelea kuhusiana na swala hili kwa sababu nilikuwa nataka ikifika wakati mwafaka ndo niliongelee, lakini yeah, tusubirie tuone, but I have a very talented artist. Yeah, so tutakuja kuona, lakini sitaki kuiongelea sana hiyo, yeah, lakini tutegemee, yeah.
Okay, maybe tukimalizia tu ama tukienda mwisho mwisho, ni producer, audio producers wanasemekana kwamba wananyanyaswa ama wanapata kiwango kidogo cha mapato kulingana na video producers, na wengi wanasema kwamba ni audio producers ndio wanafanya kazi kubwa ama kazi muhimu sana. Maoni yako ni gani kuhusu hili?
Maoni yangu ni kuzidi kufanya kazi ili kama unapata hela ndogo, hela iwe nyingi.
Ni wao
Lakini wanasema pa
Maana wewe hela yako ni tofauti.
Lakini ma producers mpati pesa.
project pa project wanasema audio producer anafaa akuwe analipwa pesa nyingi zaidi ya video producer.
Sawa, kutokana na industry yetu tunajua jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo instead of producer au mtu kulalamika, inabidi utengeneze njia za wewe kuingiza hela nyingi, sio kulalamika. You see, that's why you seeing me here with my artists na watu zangu wengine tunafanya kazi, we are pushing bila kulalamika, kwa sababu nimetafuta njia za kunilipa ili nione kazi yangu nzuri na nilipa na furahi. That's it. Unajua huna sababu ya kulalamika kama kitu hakikulipi. Kama kitu hakikulipi, you leave it. Yeah.
Hapa swali la mwisho kama utaniruhusu, lakini maanake ni story ambayo ina trend sana Tanzania kwa sasa, ni kuhusiana na Diamond na Zuchu, inasemekana kwamba wana date, lakini tunajua kazi ni mtu na bosi wake.
Yeah.
Je, kwako unaionaje? Unahisi ni sahihi kwako, hata kama uko na msanii kudate naye, unahisi ni sahihi? Labda tukimalizia kwa mtazamo wako, maana ni story ambayo ina trend Tanzania, kama unaweza kutujibu.
Ah, hilo swali ni gumu sana kiukweli.
Jibu.
Ngumu kulijibu mimi itakuwa gumu sana. Si kwa sababu sijui na sijui ukweli wa haya mambo, so I really don't know and siwezi kulijibu hilo swali kabisa.
Kando kando na Zuchu na Diamond, as in hiyo situation ya kwamba boss adate
Ana date
Mfanyikazi.
Mfanyikazi wake.
mfanyikazi wake katika industry ya muziki.
mfanyikazi wake, je, ni sawa?
Inategemea sasa, si maelewano, mapenzi si makubaliano tu.
Maelewano.
Kama watu wamekubaliana, wameelewana na that's not problem.
Ah, maelewano ni maelewano.
Kama basi producer wake Mario, unaweza ukatuambia ni yani tutarajie nini kutoka kwake Mario kama mtu karibu sana naye?
Tumeshukuru sana.
Kazi nzuri, kazi kubwa. Mwaka jana kama mlivyoona, mwaka huu yajayo yanafurahisha. Yeah. So yeah.
Shukran sana.
Tunashukuru sana kwa wakati wako.
Ngoja kabla tumalize.
Nashukuru sana.
So what should we expect in 2022 aside from kenye umefanya 2021? Tutarajie mambo gani mapya?
Ah, mwaka huu kuna vitu vikubwa sana. Sasa siwezi, hata siwezi. Hata mimi naogopa. Sasa sijui kama nitaweza kufanya au vipi. Unajua mtu anaweza kuwa na dream inakutisha. Ndio hiyo. So mwaka huu kuna vitu vikubwa sana nitavifanya mimi as a producer. Tutegemee kuona, unajua bwana, nitatoa support kwa wasanii wengine ambao wanataka kufika sehemu na vitu kama hivyo. Nitakuwa na project zangu mwenyewe binafsi. As you know, 2021 nilitoa album February ya Abbah the Evolution. Nilitoa album ambayo ilikuwa inahusisha wasanii tofauti tofauti East Africa, West Africa, South Africa. Nilikuwa nawashirikisha wasanii, yeah. Kwa hiyo pengine mwaka huu naweza nikaja kama hivyo, lakini kwa njia tofauti kidogo. So tutegemee kuona nini kitatokea.
And in the next 5 to 10 years unajiona ukiwa wapi katika production yako?
Na yule nikiwa sehemu kama hii, nimekaa sehemu kama kwangu, nipo baharini, nawaalika mje kunywa, tule, to enjoy life.
Neno lako la mwisho kwa mafans wako basi kabla tuende jamani.
I really love them so much kwa sababu wao wanatuonyesha sisi mapenzi makubwa na wana support sana, so nadhani sisi tuna kila sababu ya kuonyesha kwamba tuna heshimu hiyo support ya kutoka kwao, na sisi tuzidi kufanya kazi na wao wazidi kupenda muziki wetu.